Naam, Wamarekani na wazungu hawana utu hata kidogo. Ikitokea mzungu anataka kuwa karibu na wewe ama anajenga urafiki na wewe, basi kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Kama siyo mali, basi kuna msaada anahitaji kutoka kwako. Haya ni maneno ambayo ameongea Kapteni Ibrahim Traore na rais wa nchi ya Burkina Faso baada ya kunusurika katika shambulio lake la kwanza la ulaghai, ambapo wazungu walitumia kitita cha pesa kuwapa baadhi ya mabodigadi wa Ibrahim Traore ili waende wakamwondolee uhai wake, na hapo au mabodigadi walitumia fursa hiyo kumfata Ibrahim Traore na kumwambia, "Kapteni, tumepewa kitita cha pesa ili tukuondolee uhai wako, lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo. Kitita cha pesa ni hiki hapa, na sisi tutasimama na wewe bega kwa bega kuhakikisha Afrika inasimama, kuhakikisha Burkina Faso inasimama." Wa Afrika hivi sasa tunatakiwa tuinuke, tunatakiwa tuamke, tusiwe watu wa kuyumbishwa yumbishwa, tusije tukadanganyika na ulaghai wowote, aidha wa vipande vya sarafu ama madaraka ambayo yanaweza kuja kutuumiza baadaye. Ibrahim Traore anasema Wamarekani wanaadhimia kutaka kuniua kama ilivyokuwa kwa Muammar Gaddafi, lakini kwa Malcolm X, ila mimi sitaogopa kufa kwa sababu mimi ni mwanajeshi, nilisha hapa kufa na kupona, ila nahitaji dua zenu wa Afrika. Dua zenu zitanifanya niendelee kuwa ngangali kila wakati, niendelee kubarikiwa na Mungu ili niifanye kazi ya Waafrika na wana wa Burkina Faso. Lakini dua zenu pia zinaweza kunifanya mimi niendelee kuwa ngangari kama mwanajeshi ili nisihofie chochote. Ibrahim Traore anasema hivi sasa nipo katika mtihani mkubwa sana na hawa wazungu, kitu ambacho mpaka najiuliza kuna kitu gani ambacho kikubwa nimewafanya. Wafaransa, je, kwa ajili ya kufuta lugha ya Kifaransa katika taifa langu ama kuna kingine? Vipi kuhusu Marekani? Marekani wana nini na mimi? Mbona ni watu ambao sina hata muda nao? Imekuwaje wao wawe kipaumbele kutaka shambulio la kuniua mimi lifanyike mara moja ili nipotee katika hii dunia? Lakini mimi Ibrahim Traore siogopi chochote, waje hata usiku wa manane nikiwa nimelala sitawahofia. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo, burudani, siasa na habari za kijamii kila siku. Kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa na notification zetu kila siku tunapo update. Asante.